Yeye anasema nimsamehe na ajui kosa ni gani. Sasa mtu unaweza msamehe kama ajui kosa lake?
Kwa sababu yeye ametuambia eti alikuwa amekuacha pale nyumbani, kisha ukapika tu vizuri, ukaacha chakula na ukaondoka ukaenda zako, hadi wa leo hujarudi.
Sijairudi na nilimwambia, si eti sikumwambia. Nilimwambia afuate shughuli zake, aniache.
Oh, ulimwambia kuache?
Achane na mimi kabisa.
Okay, kwa hivyo yeye atafute mwanamke mwingine aendelee naye.
Kabisa. Hata akaniambia alikuwa amepata, sijui sasa hivi bado anatafuta nini.
Okay. Kwa hivyo tayari alikuwa ashakwambia ashapata mwingine.
Alikuwa ameniambia amepata, sasa anashindwa hiyo msamaha ya kazi gani?
Hey.
Wewe useme ukweli.
Haya.
Wanjala.
Yes.
Wanjala.
Yes, nakupata.
Kwa hivyo ni kama mlikuwa mshaachana kirasmi, ni vile labda bado unampenda Lucy.
Kabisa. Mimi chenye nilikuwa natarajia sasa hivi mmenipigia Radio Jambo ni mnialike harusi. Lakini sio kuniambia anaomba msamaha. Mimi pengine nilikuwa naona mnaniambia Wanjala anafanya harusi, mnipatie date nikuje harusi. Haya.
Aki Lucy wewe ni mfani. Yaani
Ni mfani, sincerely mimi naongea ukweli. Juu aliniambia wakati huo nilimwambia si tulikosana, akaniambia yeye alipata msichana kwa harusi, anataka kufanya harusi. Sasa pengine niliona hii patanisho, walipatanisha sasa wananialika kwa harusi. Ai.
Yaani ulidhani sisi ndio tunakualika harusi jamani. Okay. Wanjala.
Yes.
Sasa itakuwaje? Kwa sababu Lucy naye yeye alikuwa ashakuhesabu nje. Sasa hata ameshangaa anatafutwa na patanisho, anadhani ni harusi. Na wewe pia ulikuwa ushamwambia eti umepata kampenzi. Kwani huyo mpenzi wako alienda?
Yeye anaambiwa na watu. Yeye ni kuambiwa na watu vile kunakaa, na yeye mwenyewe aliniambia ya kuwa mtu, kwa sababu nilikuwa nimeumia mkono, akanambia nitafute mtu anifulie manguo. So akatafuta jirani akawa ananifulia manguo. Kuna jirani akampigia simu akasema huyu
Okay, kwa hivyo haukuwa na mpenzi, ulikuwa tu na mtu ambaye anakufulia nguo, eh?
Yeah.
Okay.
Sasa yeye mwenyewe aliniambia nitafute mtu.
Wanjala, eh?
Yes.
Umeleta patanisho na sisi pia tumejaribu kadri uwezo wetu, tumepigia Lucy na at least Lucy ameongea na sisi, lakini ukisikia vile anazungumza msimamo wake ni kama tayari ye ni kama sijui kama Lucy ni sawa kusema kwamba huna haja na yeye tena ama niseme namna gani?
Yeye anajua asiwasumbue. Mwambie afanye harusi yeye. Anawapotezea muda.
Anatupotezea muda. Okay, kwa hivyo Wanjala.
Yes.
Umesikia vile mpenzi wako ama mpenzi wako wa zamani Lucy amesema?
Nimejaribu kumwomba msamaha lakini hanielewi. Sijui ni kwa nini anakuwa na roho ngumu kwa. Hata mimi nashangaa mimi mwenyewe.
Yeye kulingana na vile anazungumza yeye tayari ashakuacha ndugu. Hata kama unaomba msamaha ni kama yeye tayari ako in another world. Yeye ashakuacha. Wewe ndio labda ni ngumu kuelewa ama kukubali.
Ona kuna vile
Na unajua Wanjala, hii mambo ya mapenzi haiwezi lazimishwa. Na ndio maana sisi huwa tunajaribu tu kubembeleza, ikishindikana pia huwa tunakubali.
Ya, lakini sasa unajua yeye anapigia babangu simu.
Oh, kwa hivyo unataka awache kupigia babako simu?
No. Ampigie mueleze kila kitu kuliko sasa mimi mwenyewe ashiki simu yangu, alafu sasa anadanganya baba ya kuwa tutaongea turudiane. Sasa mimi mwenyewe
Oh, okay. Haya Lucy.
Na
unasikia anasema wewe ushiki simu yake, lakini kwa upande mwingine unaongea na babake na unamwambia mtaongea. Kwa hivyo unampatia hopes zingine ilhali wewe msimamo wako ni tofauti.
Kwa hivyo mimi napigia babake simu.
Kwa hivyo si kweli.
Anasema hivyo, nampigia babake simu.
Si amesema hivyo, ati ulipigia babake simu akisema oh mtaongea, kuna nafasi, ila hali sasa hivi unasema mambo yake ulishamaliza.
Haya, yaani mimi nikose kumpigia yeye simu lakini nipigie babake.
Basi kama janja ni sawa, haina shida, lakini sikuwa fikiria kuwa utafikia hapo. Sababu siku
Kwa nini nisiongee na wewe niongee na babako? Shida iko wapi?
No, lakini kwa nini baba alipokupigia simu ukamweleza?
Sasa si umewaambia hao mimi huwa ndo napigia babako ama ni babako ananipigia? Nataka tukuelewe kwanza. Mimi ndo napigia babako ama ni babako ananipigia mimi?
Baba amekuwa akikupigia simu kwa sababu baba aliniambia nisifanye chochote. Nasikia. Nisifanye chochote kwa sababu wewe ndio msichana wake wa kwanza. So kivyovyote vile mpaka wewe utoe jibu. Nikamwambia sawa baba, lakini mimi mwenzangu ashiki simu yangu.
Aona mimi siwezi ambia babako ukweli eti mimi nimekataa kijana wako, lakini wewe si nilikwambia ukweli? Ya nini unifuate fuate?
Sasa kwa nini usinisamee? Kwa sababu nimeomba msamaha.
Ha?
Kwa nini usinisamee na nimeomba msamaha?
Yule mrembo wako alienda? Nakuuliza, huyo mwenye mlikuwa mnafanya harusi na yeye alienda?
Usiwache kusikia mambo ya watu. Kwa mambo ya watu kuna kukosana, kwa sababu mtu atakuelezea na wewe ulisikiza sana watu, so ukijaribu kueleza hutaki kunielewa.
Okay, nataka kumaliza hii patanisho kwa sababu najua Lucy pia yuko kazini na sisi pia tuna mambo mengine tungependa kufanya hapa. Kwa hivyo msimamo wa mwisho Lucy. Hebu ambia Bwana Wanjala msimamo wako wa mwisho, mwambie tafadhali tukimalizia.
Msimamo wangu wa mwisho yeye anaujua, sitaki nijirudie kwake.
Asimwambie tu ili hata Wakenya ambao wanasikiza waweze kuelewa msimamo wako Lucy.
Kwani Wakenya ndo walinipenda ama nilipendana naye? Haya, kama nilipenda na Wakenya wanisubiri niwaambie. Sikupendana na Wakenya. Walikuwa hapo kupendana.
Ai, Lucy pole, nimesema pole. Pole. Najua kupendana na Wakenya ilikuwa ni Wanjala peke yake.
Ilikuwa ni Wanjala peke yake na nilimwambia kila kitu. Sasa kama Wakenya wanasubiri niwaambie na wao. Ngoja tufunge ndoa na Wakenya nitawaambia.
Okay, Wanjala. Wanjala. Sema maneno ya mwisho tunamaliza patanisho tafadhali kabla Lucy animalize. Lucy, mapenzi una maneno. Wanjala, maneno ya mwisho tafadhali, malizia.
Ya, mimi ningependa tu nimuombe msamaha kama atanisikiza, turudiane, nimebadilika, nimempromise ya kuwa sitarudia tena.
Okay.
Sababu unaporudia kosa ndo kosa, lakini kama huwezi kurudia kosa.
Hayo ndio maneno yako ya mwisho eh? Okay. Haya basi, nashukuru sana. Na Lucy,
Naam.
Nashukuru sana kwa kuweza kuongea na Radio Jambo. Pole sana kwa hayo mambo yote ambayo mnapitia. Sijui kama mtaendelea kuongea ama huu ndio mwisho wa mazungumzo, lakini mimi nakutakia kila laheri katika maisha yako.